Inatufundisha nini kwa kimataifa zaidi, ki majirani kama East Africa inafundisha nini? Na vijana wadogo kama wanataka kujifunza kupitia Victor Wanyama, wanapenda kujifunza kupitia Mbwana Ali Samatta, wanapenda kujifunza kupitia watu, na mtaa umewekwa na imetolewa. Maana yake nini?
Ya, unajua kwa upande wa mimi nizungumzia kwa upande wa kuwekwa, unajua? Kwa sababu kwa upande wa kutoa sijajua ni kwa nini wametoa. Lakini kwa upande wa kuweka, the way kwa asilimia kubwa watu wengi waliweza, unajua kama kuna asilimia kubwa ya watu walikuwa wakimshuhudia Amini Victor kwenye TV, unajua? Kwa siku kama ya jana watu kusikia bwana Victor ameweza kufika kwenye uwanja huu wa nyumbani hapa kama Kinesi, unajua, na sio taifa. Kwa ni jambo ambalo kwa wengi ambalo liliweza kuwashtuka na wengi walitamani kuja kumshuhudia live, unajua zile pale. Kwa hiyo ndo maana hata watu wengi tulifika huko. Na si kufika tu, na kwa upande mwingine kama sisi ambao ni eneo letu la kazi pia tulifurahi zaidi kwa sababu aliweza kuja kutambulisha hata mtaa wetu, amini ki dunia zaidi, unajua. Kwa hiyo hata kwa wale ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kuweza kumshuhudia yeye, lakini walikuwa wakijaribu kuambia na wenzao kwamba bwana Victor amefika sehemu, amina ameweza siku ya leo kufika uwanja wa Kinesi, na pia akaweza kupewa hata mtaa. Kama uamini, hebu njoo ukashuhudia hata mtaa, na hata bango lake lipo pale, unajua. Kwa hata wengine kwa wale ambao hawakuweza kumuona yeye, lakini walikuwa wakija, wengi walikuwa wakipiga picha na lile bango, umeona. Na pia kila mmoja alikuwa akizungumza lake juu ya Victor Wanyama, unajua. Lakini sasa kwa siku ya leo sikuweza kujua ni kwa nini kimeweza kutolewa hicho kibao, kwa sababu hata watoto wadogo pia wengi walijifunza kutokana na jamaa kufika na hata kuweza kupewa mtaa, unajua zile pale. Kwa hiyo lakini sikuweza kujua ni kwa nini limeweza kutolewa, ndio maana mwanzo tukawaambia bwana, mngeona uongozi ndio ungeweza kukueleza kwa maelezo zaidi ni kwa nini wameweza kutoa. Kwa jinsi walivyokutoa siwezi kulizungumzia, lakini kwa kuwekwa ilikuwa ni hamasa hata kwa vizazi ambavyo vinaenda kukua, unajua zile pale. Yeah. Hata watu hawajaweza kumuona Samatta, sawa wamemwona Victor, pia ni jambo la kujifundisha ambao tayari ni msanii, amini ni mchezaji mkubwa, unajua. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho hapo.
Kwa haraka haraka, tafsiri yake ni nini kwa kulitoa hapa hilo bango na kuling'oa kulipeleka sehemu nyingine? Tafsiri yake ni nini kimataifa, ki Afrika Mashariki kwa ujumla?
Ya, kwa binafsi kama mimi ninavyojua, kwa sababu jana jamaa, mtu kama jamaa kufika sehemu kama hii hapa, si kwamba Tanzania tu imeweza kushuhudia, naamini kabisa kwamba ni dunia imeweza kujua issue kama hiyo hapo, tunajua kutokana na dunia kama kijiji. So katika mfumo wa kujifundisha sasa, kwa hiyo kwa kama hao sijajua kwamba walioling'oa sasa, unajua zoi huenda wanaweza kuwa wameling'oa wanataka walirudishe kwa staili nyingine au la, lakini kama wameling'oa kwa kuliondoa kabisa, inakuwa tayari inashusha hamasa hata ya vijana wadogo ambao wanataka kuwa kama Victor Wanyama.